Karibu Mamambila Openkitchen Sweden. Leo nitakuletea pishi rahisi kabisa ambalo litakuwa ni chicken wings, vibawa vya kuku ambavyo vitaenda na chips. Kwa hiyo cha kwanza tutaanza kukaanga vibawa vya kuku ambavyo nitavitia tu limao. Vitakuwa ni vibawa plain ambavyo nitatia limao, afu nitatia chumvi. Kwa hiyo tunaanza na kuweka chumvi kwenye mchanganyiko wetu, tunatia chumvi saizi ya kutosha, alafu tutaongeza limao. Alafu tutavikaanga sasa. Hapa yapo mafuta yetu, ngoja yachemke. Then tutatia vibawa. Hii ni recipe ya vibawa plain ambayo havina spices zozote. Vibawa ambavyo unakuwa unatia spices huwa sikangi kwa mafuta, huwa natia kwenye oven chini, lakini kwa sababu hivi ni vibawa plain na vikanga kwa mafuta. Tutakuja siku nyingine tutaangalia namna ya kuandaa vibawa vyenye spices, yani vyenye viungo ambavyo nitatia kwenye oven. Mafuta yetu yamekwisha kupata moto. Sasa tunaweka wings zetu kwenye mafuta. Kisha kuiva, ewa, hapa sasa vimekwisha kuiva, vimekuwa na rangi nzuri, vimekwisha kuiva. Hapa sasa tunaenda kuvitoa. Tunavitoa vibawa vyetu, vimekwisha kuiva. Nimeandaa karatasi ile ya kunyonya mafuta, kwa hiyo nitatoa kimoja baada ya kingine. Unaona kabisa kwamba vibawa vyako vimekwisha kupata rangi nzuri, vimeiva vizuri. Unaviacha vinapoa na vinatoka haya mafuta kwenye hii karatasi chini inanyonya. Then utakuja kuweka spices ambazo wewe mwenyewe unadhani ni sawa kwa vibawa vyako. Wengine pia wanapenda wasiweke kitu chochote, wengine wanapenda watengeneze ile sosi ya honey na ketchup. Unaweza kulia vibawa vyako vyovyote unavyoweza. Kwa hiyo hapa tutavisubiria vitoke mafuta, alafu tutakuja kwenye kuviweka spices. Mpaka hapa chipsi zetu tayari na wings zetu tayari kwa kuliwa.
Una serve chakula chako tayari kwa kula. Wings tamu na kavu na chips ziko crisps kabisa, zile kavu kavu, sio zile chips ambazo zinakuwa laini. Mlo wako unakuwa umekamilika. Kama hivyo. Unaongeza ketchup kwa wapenda ketchup, unaongeza na salad. Basi mlo wako unakuwa tayari umeshakamilika. Tutaonana tena wiki ijayo kwa pishi lingine rahisi na la haraka. Usisahau kusubscribe my YouTube channel kupata video zingine zijazo. Karibu sana na asante kwa leo.